Asifiwe. Mimi kwa majina ninaitwa Jafet Kakozi, ni evangeliste wa kanisa la Mlima wa Sinai Church katika mji wa Kansas City, na leo tulikuwa na sherehe ya mwaka mmoja wa kazi ambayo tulikuwa tumeianzisha, na tunashukuru Mungu, kazi zote zimepita salama na tumekuwa na waalikwa. Nina tayari mzee hapa karibu yangu, ningependa ajitambulishe majina yake na mahali ambapo anaabudia. Asante. Na tayari tumemwona mama naye amefika, karibu, ili uwe karibu na papa ili tuendelee kubarikiwa pamoja. Karibu. Asante.
Asante kwa kunipa nafasi. Kwa majina naitwa Kanyefu Mukunzi Maka, na mimi ni mwinjilisti pamoja na mke wangu. Mimi ni baba ya watoto saba na mke na watoto saba, wavulana watano na wasichana wawili, na mmoja wa pili ndio yuko hapo anaitwa Bolingo, anatumika kwenye kanisa hapa.
Tunashukuru, tumeshukuru kwa ujio wenu na kazi imemalizika, na sasa ndio uanzilishi ambao umekuwa rasmi. Kanisa lilikuwa katika majaribio, sasa leo tunasherehekea mwaka mmoja. Ni kitu gani unaweza ukaleta kama onyo, kama mwongozo katika kanisa ili kazi ya Mungu iendelee kusonga mbele?
Asante sana kwa uongozi wa kanisa. Kama hivyo tumetoka kusikia neno la leo, kanisa haiwezi kupelekwa na mchungaji peke yake, inabidi watu waungane pamoja, mwinjilisti, mchungaji, shemasi, mwimbaji, watu washikane mkono kwa mkono ili kazi ya Mungu iende mbele. Matengano ni udhaifu, lakini umoja ni nguvu. Ndio italeta maendeleo ya kanisa, hakuna jambo lingine. Asante.
Tumekuwa na mama na tayari yeye si mgeni katika kanisa letu la Mlima wa Sinai, mara kwa mara anatushiriki na pia akikuwa mjumbe pale ambapo anapopata maono ya Mungu anatuletea. Ni kitu gani unatuambia kwa siku ya leo?
Kwa siku ya leo nafurahi sana na pia namshukuru Mungu juu si jambo rahisi kanisa kufanya mwaka moja, ni neema ya Mungu na nguvu za Mungu.
Amen.
Kwa hiyo namshukuru Mungu sana tena sana, kwa kuwa wengine wanaanza kanisa lakini wanafikia mbele wanaacha, lakini kuona kanisa inaendelea kila mara, kanisa inazala inazala, namshukuru Mungu sana.
Ndiyo.
Mungu apewe sifa. Yeah.
Asante, tunashukuru kwa ujio wenu na Mungu aendelee kuwabariki. Tayari nimekuwa na mwalimu naye anaweza akasogea hapa, tumewashukuru na tumsikie mwalimu naye neno fulani ambayo anaweza akatupatia.
Asante.
Ni yeye mwalimu wa kanisa wa Mlima wa Sinai, na tayari tumekuwa hapa na atakwenda kujitambulisha ili tupate kumjua kiundani zaidi.
Ndiyo, nashukuru sana. Mimi kwa majina naitwa Mswake Chama Kiambe Simon. Najua kweli leo tulikuwa na uzinduzi wa kanisa. Ni jambo nzuri ambalo linafurahisha Mungu peke yake, kwa sababu Mungu ndio alituwezesha kwa sisi sote kufuatana mahali hapa.
Ndiyo.
Pia nilipenda kushukuru Mungu pia kulingana na viongozi vya kanisa gisi vilivyoandaa katika sherehe hii ya kumaliza mwaka mmoja katika kanisa letu. Kweli Mungu ashukuriwe sana.
Amen.
Na kiwaza siku ya leo ilikuwa siku ya furaha kubwa, ilionyesha upendo katika makanisa yote ambayo tulikuwa tukiongea nayo na walituitikia mwito wa kuja kushirika na katika sherehe ya leo. Niliona hicho kilinipa furaha kubwa, kwa sababu mwito ule walipata kupata mwito na wakaujia ule mwito, ilileta furaha na upendo ndani yake. Na kiwaza kweli siku ya leo si siku mbaya sana, ni siku nzuri sana kwetu.
Ndiyo.
Kanisa kutimiza mwaka na kufanya kazi na kupokea wageni kutoka sehemu kubwa kama vile kutoka Atlanta. Tulikuwa na mchungaji wetu Mandusa alitupa neno nzuri ambayo ilileta kutufariji katika kanisa, ilileta hata honjo nzuri, na nilikuwa napendelea hata siku nyingine tuwe naye hapa kwenye kazi ya Bwana. Alifanya kazi nzuri.
Na kila mtu alimwona kweli kweli yeye ana kitu ndani.
Amen.
Asante sana.
Kwa kumalizia, ulikuwa katika majaribio na sasa umekuwa rasmi kuwa mwalimu wa kanisa la Mlima wa Sinai.
Ndiyo.
Ni kitu gani unatuambia kwa siku ya leo kwa kifupi?
Najua kwamba huo ndio mwanzo wa kazi. Na Mungu ana mipango mengi na watu wake. Na naweza kusema kwanza Mungu atulinde katika safari hii ili tusiumbishwe na mambo mbalimbali ya dunia, kwa sababu katika kazi ya Mungu kuna vishawishi, kuna mambo mengi ya kuvuruga kazi ya Mungu, lakini najua kwamba Mungu tukisimama naye imara tutaweza kusonga mbele.
Asante sana, tunashukuru. Na kanisa letu linaongozwa na wachungaji wawili, mchungaji responsable akiitwa Jacques Alimasi na mchungaji assistant wake ni Bora, na tayari tumekuwa naye hapa, atajitambulisha kwa undani zaidi. Karibu mchungaji.
Ndio, asante. Kwa majina mimi naitwa Munganga Gilbert Bora, na wengi wamenizoea kwa jina la Papa Gilbert, wengine wananiita Papa Bozi. Majina tu ni mengi, mnajua watu kutoka Afrika kisi tunakuwa na majina majina, lakini hiyo sio jambo la kusimamia sana. Hiyo niko hapa na shukuru Mungu kuwa pamoja nanyi tangia tumeanza kazi, na nina mke mmoja na watoto wa sita. Asante.
Asante. Leo mumeanza kuona matunda ya kazi, bado ni mwanzo. Unatuambia nini katika hiki ambacho kimepitika na tutarajie nini katika siku ambazo zinakuja?
Neno la Bwana linasema ya kwamba nitainua macho yangu juu kwenye milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu huu katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Na ndiko tu mimi natumainia, ndiko nategemea, sababu unajua mtoto anapozaliwa aanze kuikaa pale pale ama aanze kutambaa, inakamata muda, na sio wengi ambao wanakuwa na speed ya kuweza kuanza kuikaa na kuanza kutambaa na mengine. Lakini kazi yenye Mungu amefanya kupitia mtumishi wake Jacques ni kazi kubwa sana, na uaminifu ambao ameiweka kwa Bwana ndio inaendelea na kufanya kazi ya Bwana, inaendelea na kusonga mbele, sababu amtumainiaye Bwana ni kama vile mlima Sayuni usiotikisika. Yaani kadiri anamtegemea Bwana ndio vile Bwana yuko anaendelea na kupanua mipaka yake, na ndiye ametuunganisha na yeye. Ananifahamu tangia zamani, tangia tungali Afrika ananifahamu na familia zetu zote zinafahamiana, lakini hatuko pamoja sababu ya familia, tuko pamoja sababu ya safari ya kwenda mbinguni. Na sasa tunashikamana, na mimi kweli kikweli anajua tunapokuwa pamoja naye hakuna kitu, hata anakuwa anazungumza na wengine, hakuna kitu ananificha. Na unajua makanisa mengi watu wanakaa kama vile mchungaji wa mwingine na mwingine wanakuwa kama biko na mambo ya kukutana, lakini yeye kama kuna kitu, hakuna kitu ananificha. Kila kitu akikuwa nacho anapaswa kunielezea. Wakati mwingine acha nikuwe tu wazi, wakati mwingine kabla yaongea hata na mtu mwingine ni mimi kwanza anaona. Na hiyo inanitia moyo sana ya kuweza kushirikiana naye, sababu ananiamini na mimi namwamini pia. Kwa hiyo tunaenda pamoja, na wakati mwingine kuna wakati anaweza kuwa na mawazo fulani huku Kansas City na mimi niko kule Topeka, nasikia tu yeye anasema, mimi naambia hapana, na mimi nilikuwa niko napangilia kile kile. Ni kwamba Mungu ndiye ametuunganisha, na nina matumaini makubwa kama vile nilisema 2021 tutamwona Mungu kitofauti.
Amen.
Na tuko tunaiona, tuliona hata leo hii tu mambo ambayo mtumishi wa Mungu ambaye Bwana amemleta kwetu siku ya leo gisa amefundisha. Hata nikaongea naye nikasema kuna mambo mengine, maneno mengine umesema pale ukiwa unahubiri, kama vile vile nilikuwa nilizungumzia Sunday iliyopita. Nikasema ni Mungu amekuleta na ni Mungu anataka tuendeleshe hii kazi. Kwa hiyo nina matumaini makubwa kama kazi hii itapanuka kupitia kipimo, sababu Bwana akisema ahadi zake ni lazima atazikamilisha.
Amen.
Amen.
Amen. Asante, tunashukuru na Mungu aendelee kuwabariki na kuendelea kuwapatia maono na muendelee kuyatumikia kwa umoja. Asante, ubarikiwe. Tunakwenda kumwalika mchungaji ambaye ni yeye mwenye maono. Alikuwa peke yake pamoja na Mungu, lakini sasa kumekuwa na kundi kubwa ambalo limekuwa nyuma yake. Jambo mtumishi,
Jambo sana.
ungejitapa.
Kwa majina ninaitwa kwa jina la Kabwe Alimasi Jacques. Ninakuwa na mke moja na watoto wawili. Mtoto wa kwanza anaitwa Peniel Alimasi na wa pili anaitwa Fanuel Alimasi, na mke wangu kwa majina naitwa Suzanne Amisi, na lingine jina ambalo nimeongeza kwake ni Suzanne Kabwe Amisi.
Amen. Amen.
Amen.
Asante. Hiyo ni ishara ya kuonesha kwamba mmekuwa mwili mmoja. Na leo tunachokizungumzia hapa ni kutokana na kazi ambayo umeianzisha. Ulipopokea maono haya ulikuwa peke yako na Mungu, na sasa leo umekuwa kwa watu wote. Ni kitu gani au picha gani ambayo umeiona kwa siku ya leo?
Kwa kweli acha niseme kwanza, moyo wangu umejaa furaha kutokana na gisi Mungu alivyojibu maombi niliyomuomba. Tulipopokea maono haya, kwa kweli tulimuomba Mungu tukasema hatuwezi weza peke yetu, lakini tunahitaji utukutanishe na watu ambao wanakupenda wewe Mungu, watu ambao wanapenda kukutumikia kwa kweli na haki. Na Mungu kwa kweli alienda kujibu maombi na akafanya vile. Haikuwa rahisi, lakini tulikutana na watumishi wa Mungu. Mungu kamleta Pastor Bora, mtumishi wa Mungu Mzee Simon, watumishi wa Mungu tofauti, Evangeliste Papa Jimmy, wengi zaidi. Kwa kweli ninapowatazama ninaona ya kwamba kweli wana Mungu mzima ndani yao, maana kazi wanazozifanya zinaonyesha kwamba kweli hawa ni watumishi, na sijawahi kuona kibaya ndani yao, maana tunaishi kwenye umoja, kwenye ushirika, kwenye upendo mkubwa. Kila wakati mambo yetu yanaendelea kuwa mazuri, na ndio kwa maana ninayokuwa na matumaini makubwa kwamba kanisa hili la Mlima wa Sinai litaenda mbali mbali zaidi, kwa sababu naona kwamba Mungu iko katikati yetu, iko ndani ya watumishi wote wa kanisa la Mlima wa Sinai. Kwa kweli ningesema mengi, lakini ninajaa furaha ndani yangu na kushukuru sana Mungu, maana ametenda kazi kubwa tangu tulipoanza mpaka siku ya leo. Jina lake lipewe sifa na libarikiwe.
Amen. Ndio tumeona katika sherehe kumekuwa na madhehebu mbalimbali ambalo waliitikia wito kwa ukubwa kweli kweli. Ni kitu gani ambacho unakwenda kuwaambia siku ya leo?
Kwanza ni washukuru watumishi wa Mungu ambao walitoa muda wao kuja kuambatana nasi kwa siku ya leo. Kwa kweli tangu nilipofika Marekani, acha niseme kweli, maana nilifika hapa Marekani na nilikuwa kwenye makanisa, lakini sijawahi kuona nafasi kwenye unakutana kanisa zinakuja zinaitikia wito kama hivi siku ya posho tena. Lakini siku ya leo nimeviona na nimeanza kuona picha ya kanisa nzuri lenye upendo hapa Kansas City, Kansas na hata Missouri. Maana hata wenyewe hawajafika, nilikia kutana, kumbe waliandika ma message, sorry, next time tutakuwa na nyinyi. Na tumeona baadhi ya wengi ambao tumealika wamefika, watumishi wa Mungu wamefika, kwaya zimefika, wametuonesha upendo, na sisi tuko tayari kwa wakati wote pia kuwarudishia hicho kitu, kufanya hivyo, kwa sababu tunahitaji kukaa pamoja kwa umoja kama jinsi neno la Mungu linavyosema. Ni kitu kikubwa sana ambacho kimefanyika siku ya leo, na sifa na utukufu zimrudilie Bwana.
Amen. Tunashukuru sana kwa muda wako, bali ni wito gani unaotoa kama mesaje ya mwisho kwa watu ambao wanaotufuatilia?
Kwa wale wote wanaotufuatilia, nataka kuambia kwamba karibuni, kama hauna nafasi pa kuombea, karibuni katika kanisa la Mlima wa Sinai. Tunakuwa na vipindi kama hivi. Siku ya posho tunakuwa na ibada la maombi, na siku ya Mungu tunakuwa na ibada la watu wote ambao tunakuwa tukianza saa 5 tunamaliza saa 7 wala saa 7:30. Siku ya posho huwa tunaanza saa 3 tunamaliza saa 5 wala saa 6 kama jinsi Roho wa Mungu anavyotuongoza. Kwa hiyo kama huna nafasi pa kuombea, karibu kwenye kanisa la Mlima wa Sinai tupate kuomba kwa pamoja, na ninaamini kwamba Mungu ataendelea kukuonekania na utaendelea kuimarika katika safari ya kwenda mbinguni, maana sote tunalenga siku moja tukaurithi ufalme wa Mungu. Maana haya yote yatapita, neno la Mungu liko wazi, dunia itapita, lakini kama kweli ulidumu ndani ya kweli na haki, siku moja itakuwa ni furaha kwako, maana utaishi maisha ya amani, maisha ya utulivu, hapatakuwa na machozi, maana Biblia inashuhudia hivi. Itakuwa ni maisha ya raha milele na milele. Nataka tu